Mke mzuri anaambia, mama umekuja, wewe ni harufu ya manukato,
Naam Bwana.
wewe ni harufu ya nini kwangu.
Manukato.
Na ndivyo bibi harusi wa Kristo alivyo.
Amen. Amen.
Ngoja, kuna mtu fulani jana alikuwa nahubiri habari ya ndoa, ngoja nililete hili hapa.
Amen.
Ngoja
Hallelujah.
nizungumze kwa ajili ya vijana. Sikiliza vijana. Hasara ya kumwoa asiamini. Hasara ya kumwoa asiye nini?
Amini.
Atakuwa amejipodoa. Atakuwa amepandisha nguo zake kama yuko sokoni anauza nyanya. Au anauza vitunguu. Au anauza chips. Wale wenye kuelewa wataelewa nachofanya nini? Nachomaanisha, si ndio? Na tabia ya kuoa asiamini, tabia ya kuoa asiyefanya nini?
Amini.
Ni hiki. Atakwambia kila mwisho wa mwezi ukipata mshahara wote baba uweke mezani. Yule baba akaniuliza, ndio unamaanisha nini mchungaji? Nikamwambia nasema hivi usikie. Hasara kwa asiye nini?
Amini.
Ukiweka mshahara mezani ni malipo yake, nakwambia hizi ni zangu za kununua mafuta ya kujipaka na kutengeneza nywele nipendeze. Wenye kuelewa hilo wasema amina.
Amen.
Sasa jina la Bwana libarikiwe. Kipato ulichokitumikia mwisho wa mwezi ni malipo ya mke, ya kusuka nywele,
Toba.
ya kununua mafuta. Suruali hununui. Na ukileta pale unaweza ukala ndizi za chumvi na kuambia mbona hamna chakula. Ukimuuliza anakuambia kwani tulikubaliana nani? Sisi za kwangu za mafuta ninayotaka nipendeze mume wangu. Ni kweli au sio kweli? Huo ndio ukweli wenye hata usipoitika amina.
Hiyo ni kweli.
Hii ndio hasara ya kuoa asiyefanya nini?
Amini.
Sasa na tuna baadhi ya nyumba zetu tulizonazo wengine wana shida hii. Jina Baba likiwe.
Naam.
Lakini ukimwoa anayeamini, naambia dada tumepata kitu hiki. Kwa mfano mke wangu yule pale. Juzi nilikuwa nasumbuka juu ya naenda mahali fulani kufanya jambo fulani. Napata wapi hela? Akaniambia hamna haja ya kuchukua mahali popote. Omba Mungu akupe. Nikamwambia dada, kwenye roho yangu nikamwambia dada yangu ana tabia. Akikaa na Biblia yake kuomba, nachokitaka napata. Akakaa nayo nilichokuwa nakitaka nikapata.
Amen.
Amen.
Na nikamwambia dada, kile ulichokuwa naomba hiki hapa nimefanya nini?
Pata.
Amen. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Sina haja ya kutaja.
Amen.
Faida ya kuwa muamini ndio hiyo. Hatuna, Mungu wetu anazo. Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Utajiri na heshima ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Kwa hiyo nazungumza Mungu ana wivu. Roho nimezungumza kimwili, kaleta kimwili na hata kiroho. Mungu ana nini? Ana wivu. Unapopiga macho huko na huko, Mungu anakuweka kwenye rough paper.
Amen.
Kwamba hufai tena, huna harufu nzuri. Hata ukiimba huna harufu, hata ukiomba huna harufu,
Nzuri.
Nzuri.
hata ukija ibadani huna harufu, kwa sababu bado wewe ni chura.
Nzuri.
Chura anaweza kukutazama na jicho moja. Chura anaweza kutazama hivi na dakika moja jicho linafanya nini? Na nyoka anaweza kutazama hivi na jicho moja linafanya nini?
Yale
Kwa hiyo ibada ikiisha na kutazama, akienda yani ile hata haijaisha, jicho linaanza kugeukia. Nikirudi kule kwa manabii wangu, nikirudi kule kwa mitume wangu, nikirudi kule, anaenda kunusa nusa nusa. You are serpent.
Yes, sir.
Wewe ni joka.
Amen.
Amen.
Okay, before the foundation. Okay. Really. Okay. And even in strange land,
Na hata katika nchi ya ugeni
he had purposed in his heart,
alikuwa amekusudia moyoni mwake,
I will not defile myself with them.
sitajichafua na wao.
Kama ni mzao ukiwa kati ya wasioamini na chochote wakifanyacho hutajichafua.
Amen, Bwana. Hiyo ni kweli.
Amen.
Siku moja mimi simhubiri bwana, labda atisikie sauti. Wakaitwa viongozi, na mimi nikaja nikakamatwa na mzee kabisa, kasimamishwa mahali. Ehe, kumbe wanakiri liturujia.
Ilipofika kukiri, nisikukiri. Nikakaa hivi. Siwezi kujichafua.
Amen.
Amen.
Hutafanya nini? Huwezi kujichafua. Ukijielewa wewe ni nani na ukijua gharama ya Mungu aliyokununua nayo, ukajua damu yake ilikufa, alikufa kwa ajili yako, hutojichafua.
Amen.
Yaani hutojichafua. Unajua mtoto wa kike kadogo, yaani chochote kimgusa
Yeah.
na maji, hata akajua kunawa sana, ni asili yake.
Amen.
Nao kama ni bibi harusi, yaani chochote kikikujia, I'm clean, blood of Jesus clean. Yaani sayo, yaani sayo,
Safi kwa damu ya Yesu.
Glory.
hutojichafua. Hutafanya nini?
Nitajichafua.
Hutojichafua.
Aliazimu moyoni.
Amina.
Na bibi harusi saa hiyo siku ya leo, kwenye haya yote yaliyopo, anasema sitajichafua.
Amen.
Amen.
Nikakutana na serpent amevaa mwili mahali fulani, akaniambia hawa manabii ndio wanaweza, ndio wana Mungu, wanaweza kusema wewe una uchawi na umeweka mahali fulani, kwani huku kwenu tena hao wanaingiza mahali pa bibi. Nikamwambia keep quiet.
Kaa kimya.
Amen.
Eti wanaingiza mahali pa bibi harusi? No, no. Yule ni malikia. Malikia hajatumwa kwa kazi hiyo.
Ah.
Malikia amepewa mafuta. Sio kwamba hana, sio kwamba ana uwezo huo.
Amen.
Mafuta ni ya kumpandisha hapa. Kuna mbingu tatu tena kutoka hapo. Wache hii moja ndio. Ziko zingine ngapi? Mafuta ni ya kwenda nyumbani.
Yes, sir.
Yohana 5:19. Mwana hafanyi kitu ila kila anachomwona Baba anafanya.
Amen.
Kwa hiyo kama hajaambiwa fanya, hafanyi.
Amen.
Amen.
Yaani hafanyi. Kama Samsoni, Wafilisti wanakuja na silaha na mikuki, wanataka kumuua Samsoni, wamemfikia, imebaki hatua moja ndio wanapiga, uwepo unawazuia.
Amen.
Mungu anamwambia taa hiyo hapo chini, piga huo. Ananyanyuka anabeba. Mwana hatendi kitu
Amen.
Amen.
mpaka muone Baba akimwambia. Na hii ndio Yohana 5:19 na the
Amen.
Amen.
third pull, na huu ndio mvuto wa
Amen.
Glory, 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 glory,
tatu.
Amen.
glory. Yes, sir.
Amen.
Amina.
That is the real seed of Abraham.
Huyo ndiye mzao halisi wa Ibrahimu,
Living in land that is different.
akiishi katika nchi iliyo tofauti,
Living among people who are different.
akiishi kati ya watu walio tofauti,
But yet guarantee that the promise
bali akizingatia kwa dhati hiyo ahadi.
are all not are different myself with them. I will stay true.
Sitajichafua na wao, nitadumu mwaminifu,
I will stay true.
Amen.
nitadumu mwaminifu.
Wala dumu na ngurumo saba, dumu na ahadi zilizoandikwa, usiwe kama wanaojichafua. Ila ananiambia ukiwa na upendo watu wataongezeka. Mwingine ananiambia jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukiwa na roho ya watu watampata roho. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, yai linaweza likawekwa chini ya kuku aliyekufa likafanya nini?
Amen.
Lisianguliwe.
Ndio.
Na unaweza ukawa una kuku aliye hai na wewe ni yai uliyekufa na usiye na jogoo na usianguliwe pia.
Ndio.
Amen. Amen. Oh my God.
God put him to test as he did his father Abraham.
Amen. Mungu alimjaribu kama alivyomfanyia baba yake Ibrahimu.
Glory to God. Thank you.
And the king said, you all either be like one of us
Na mfalme akasema, aidha wewe utakuwa mmoja wetu waabudu tunavyoabudu,
and worship the way of worship,
Amen.
uabudu tunavyoabudu,
I will throw you into a den full of hungry lions.
au nitakutupa katika tundu lililojaa simba wenye njaa.
Ah.
Daniel, like Abraham his father,
Danieli kama Ibrahimu baba yake
said, you might throw me into the lions den,
akasema, unaweza kunitupa katika tundu la simba,
but I will not bow to any hour of you image.
lakini sitasujudu yoyote ya sanamu zako.
I will not take your form religion.
Oh my, sitaichukua dini yako baridi,
I will stay true to Jehovah.
Amen.
nitadumu mwaminifu kwa Yehova.
Sitasujudu yoyote ya sanamu zao, hata kama ni msaada wasinipe.
Oh, my, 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 my.
Jina Baba ikiwa Daniel alisema sitasujudu, na leo sitaki kusikiliza hata mafundisho yao. Nitadumu mwaminifu na fundisho la Jehova. Fundisho la Jehova nini? The seven thunders.
Ngurumo saba
Thunders.
Give me faith.
Amina.
amenipatia imani.
Glory.
Amen.
Amen.
The lion,
Na wakati hao simba,
the enemy of Daniel,
hawa adui zake
rushed forth to the prophet.
walipomkimbilia nabii, Mungu alitimiza ahadi yake.
God keep his promise. God keeps his promise.
Mungu
Amina.
Kwa hiyo adui anapokujia kwa wakati hujasujudia anachokitaka, Mungu anatimiza ahadi yake yote.
alitimiza ahadi yake. Amen.
Amen.
Say amen.
Yes, sir. Yes.
Hallelujah.
Yes, sir.
Hallelujah.
Kuna mmoja ningeweza kumtaja, ningetaja.
Yes, sir. Amina.
Adui wake waliinuka kila mashariki, kila magharibi, wakamkomesha mpaka wakatuma na wanawake, kwa sababu ili kusudi kwa njia ile aweze kuanguka chini.
Oh, oh, yes.
Huyo kijana akaniambia, nikamwambia we never go down.
Hataanguka chini.
Haleluya!
Yeah.
Tukakamata madhabahu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akaonyesha onyesho la nguvu.
Amen.
Yes, sir. Amen.
Onyesho la Mungu ameonyesha la nguvu. Mungu akatimiza alichokitaka kwanza, alafu Mungu akaleta mvua.
Amen. Yes, sir. Oh.
Mungu alipoleta mvua kubwa ya kutisha, wale maadui zake Mungu akawashughulikia.
Amen.
Brother, Mungu timiza ahadi.
Yep, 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 yep. Amen.
Mungu timiza ahadi yake.
Thank you, Lord.
Amen.
Kwani hata usipoitika amen?
Oh, yes, sir. Yes, sir.
Shout to Jesus, believe, say hallelujah.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, yes.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, praise God.
Amen. He possessed the gate of his enemy.
Amen. Akamiliki mlango wa adui wake.
God stood the angel there before these lions
Ehe, Mungu alimsimamisha malaika hapo mbele ya hao simba, akautoa huo mlango.
and he took the gate. God keep his promise.
Mungu hutimiza ahadi zake.
He shall possess gate of his enemy.
Yeye atamiliki mlango wa adui zake.
God said so.
Mungu asema hivyo.
Hallelujah. Usijali adui ni wa aina gani, Mungu timiza ahadi yake. Usijali magonjwa ni aina gani, Mungu timiza ahadi yake.
Amen. Amen. Amen.
Usijali mapepo ni ya jinsi gani, Mungu timiza ahadi yake. Usijali vita ni vya jinsi gani, Mungu timiza ahadi yake. We shall possess to get his enemy.
Tutamiliki,
God says so.
tamiliki malango ya adui zetu kwa hivyo.
Mungu amesema hivyo.
Amen.
Tuendelee kifungu cha 58. Nimalize ujumbe nikimbie niende nchi nyingine. Amen na amen na amen. Amen.
Come on.
And this is Branham.
Hallelujah.
This is God say so. You believe Branham?
Huyu ni Mungu.
Amen.
Ni Branham.
Amen.
Wonderful.
Brother Johnson, not to die.
Amen.
Ndugu yangu Johnson, usiogope utakufa.
Hallelujah.
Amen.
Usijali vita ni vya aina gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, sir.
Mungu anaenda kufanya jambo. Mungu anaenda kutimiza ahadi yake kwa sababu ni mzao wa nini?
Glory, glory.
Wa Ibrahimu.
Ibrahim.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen. In the church of living God,
Amen. Amen.
Katika kanisa la Mungu aliye hai, asubuhi ya leo
this morning, lay the power of healing of sickness.
mna nguvu za kuponya magonjwa
Glory.
In the church of living God, lay the power of
yote. Katika kanisa la Mungu aliye hai
Amen.
overcome of depression.
mna nguvu za kushinda magonjwa yote, majaribu
Hallelujah.
In the position of the church of the living God,
yote.
Glory, glory, glory.
Katika miliki ya kanisa la Mungu aliye hai, asubuhi ya leo mna nguvu
this morning lay in the power of the chain of sin and throw it away
ya kugeuza dhambi na kuiondoa
and receive the baptism of the Holy Ghost
na kupokea batizo ya Roho Mtakatifu
Amen.
in the church of Jesus Christ.
katika kanisa la Yesu
Amen.
Kwa hiyo kanisa la Mungu aliye hai, unaweza kumwondolea mwenye dhambi na ukamwondolea dhambi na ukampa uzima wa milele.
Kristo. Amen.
Mungu ameapa hilo kwa nafsi yake. Huyu ndio wakufa na wakupotea kabisa, lakini una nguvu ya kumwondolea dhambi na unafunga dhambi kwake na Mungu anaifunga, halafu unampa uzima na anaishi.
Amen. Amen. Amen.
Kama kuna magonjwa kwenye kanisa la Mungu aliye hai, Mungu una nguvu ya kuondoa magonjwa yote. Ni mimi Bwana niwaponya ninyi magonjwa yenu yote.
Amen.
Hallelujah.
Wale mediko watachukia wakisema, sikia anasema hivi,
Na madaktari
watanichukia, watasema mchungaji, umeongea na dokta mkuu, umeongea na dokta mkuu, umeongea kwenye mazungumzo, kumuona tu 50,000, kumuona tu.
50.
Mungu hajanipa 50,000 za kumuona, alipa kupiga goti kuongea naye.
Amen. Yes, sir. Yes, sir.
Mchungaji, mbona unaongea jambo lililopitwa na wakati?
Amen.
Israeli jangwani walikuwa na nani? Na kila siku walikuwa na ukoo, walikuwa na daktari yupi? Na hela wangetoa wapi 50,000 za kumuona daktari?
No, sir.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bima wangetoa wapi?
Branham akamuuliza una bima? Na leo wanauliza kila, na mimi nawaambiaga nina bima.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Una bima ya afya? Ndio. Na bima ya nini?
Afya.
Bima yangu Yesu amekufa na yu hai, na kwa kupigwa kwake nimefanya nini?
Amen. Nimepona.
Israeli hawakuwa na 50,000 za kumuona bingwa dokta. Ile ilikuwa ni mimi Bwana waponyaye magonjwa, bandika mkono, ugonjwa kwishi.
Amen.
Mwanamke anajifungua, damu zinamwagika, bandika mkono, damu zina, hakuna bandage, hakuna sijui dawa za vidonge vya kuzuia damu.
Amen. Yes, sir.
Ni mimi Bwana, ni mimi Bwana.
Hallelujah.
Madaktari watanichukia. Hey, hey, hey.
Amen.
Hey, hey, hey.
Amen.
Nasema msisikiliza watu wamekuwa vichaa. Jina la Bwana barikiwe, sisi sio vichaa.
Glory to God.
Wewe ndio kichaa unahubiri ukichaa.
Hallelujah.
Amen.
Eti Mungu aliumba alafu asijue damu iniponye. Mbona nilishikwa na COVID sikujua dawa? Na wahubiri wengine wananiambia mimi mpaka daktari akanipima akanipa na dawa za namna fulani na namna fulani, chemsha makingili, chemsha masali. Mke wangu yule pale na dada yule pale, dada, nilitumia kitu? Si uliniona? Sikumeza kitu. Nikamwambia kama nikufa, kama umependeza nife nifanye nini? Simezi. Na siku
Amen.
si
Amen.
ahadi yake ni ya nini? Mwingine akiumwa homa hapa, muongee na daktari bingwa. Go forward, you are suffering.
Amen.
Wewe nenda, lakini ni nyoka. Naendelea mimi. Whatsoever you desire,
Lolote mtakalo, ombeni katika jina langu, nanyi mtapewa.
ask my name, and it shall be given to you. A little while, and the world does not say, not sick, the unglad sick
Bado kitambo kidogo. Na ulimwengu hao si ule uzao, hao ni ule uzao usiozaliwa mara ya pili.
will see me no more, yet you shall see me.
Hamtaniona tena, bali ninyi mtaniona, maana nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
For I will be with you, even you, to the end of the world. What?
Nini?
The royal seed, the work that I do, shall you do also.
Ule mzao wa kifalme, kazi nizifanyazo mimi, ninyi nanyi mtazifanya.
I unveil myself that I am with you.
Nitathibitisha mwenyewe kwamba niko pamoja nanyi,
For this sign shall follow them that believe.
maana ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Hallelujah!
Haleluya.
Sio hao wanaojifanya, hao walio uzao. Nitakuwa ndani yenu, kati yenu nitakaa ndani yenu, nitatembea hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Amen.
Ndio maana unaweza kusema mambo ya muamini, Mungu anachofanya kwa muamini, alafu wengine anakueleza mimi nimetumia hospitali sasa hivi imekuja na nyingi milioni fulani, ndio anajiona yuko juu. Mungu amenipa hela ya kula.
Amen.
Wewe uuguaji, kama ananiambiaga wewe uuguaji, magonjwa ni ya shetani, yana nafasi gani kwa mwili wa Kristo? He shall possess the seed of his enemy.
Tamiliki mlango wa adui yao.
He shall possess.
Yeye atamiliki
His seed shall possess the gate of his enemy.
uzao wake, utamiliki malango ya adui yao.
No matter what the gate of is.
Haidhuru ni mlango ni nini kilicho mlango, ikiwa ni magonjwa, majaribu, dhambi,
If it is sickness, temptation, sin, whatever gate it is, it is conquered.
chochote kilicho mlango, umeshindwa,
You are conquered.
Amen.
You are conquered sickness.
umeshindwa tayari, umeshinda magonjwa, umeshinda majaribu, umeshinda dhambi, umeshinda kuzimu na kaburi pia.
You are conquered temptation. You are conquered sick. You are conquered the hill. You are conquered gravel. The same yesterday, today, and forever.
Yes,
Yule jana, leo
Is
sir.
hata milele, yuko ndani yako, yuko
you, is me, is
Amen.
ndani yako, na yeye yuko hapa.
here. Hallelujah.
Haleluya!
And the seed of Abraham possess it.
Na ule mzao wa Ibrahimu utamiliki.
Amen.
God says so.
Huyo ni Mungu amesema.
Huyu ni Mungu amenena, mzao wa Ibrahimu utamiliki malango ya hata kama ni wengi kama mchanga, hata kama ni wengi kama nyota zote zilizoko mbinguni.
Amen.
Uzao wa Abrahamu, uzao wa Ibrahimu, na mzao wa Ibrahimu ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya!
Haleluya.
Utamiliki malango ya adui yote, na ni lazima ujaribiwe uthibitike kama huyu ni mzao ama ni fake.
Amen. Amen.
Yes, sir.
Kama ni mzao ama ni fake.
Amen.
Majaribu yaje? Tunasemaga majaribu yaje. Likija hili na lije na lingine.
Ingine.
Likija hili na lije na lingine.
Ingine.
Ni kujaribu. Wewe ni nyoka. Nyoka ukishamwekea kitu cha majaribu, ni sumu anatema. Na kuna watu ambao wakikutana na jaribu, ni maneno wanafanya nini? Wanatoa.
Ni matusi wanafanya nini?
Unatoa.
You are serpent.
Wewe ni joka.
Aren't you happy this morning?
Je, hamna furaha asubuhi ya leo?
Two, now that you are standing now more than a conqueror.
Kujua ya kuwa tunasimama sasa tukiwa zaidi ya washindi.
More than a conqueror.
Zaidi ya mshindi.
Amina.
Oh, there are nothing to fight about.
La, hakuna cha kupigania.
The fight is over.
Vita vimekwisha.
Yes, sir.
The fight is over.
Vita
The battle is over.
Amen.
The sickness is over.
vimekwisha. Magonjwa yamekwisha.
The depression is over.
Magonjwa yamekwisha.
Your fight is over.
Vita vyako vimekwisha.
Hallelujah. Praise your holy name.
Hallelujah.
Ndio jina lake.
Amen.
The whistle he has blown.
Filimbi imepigwa.
The flag has raised.
Amen.
Bendera imeinuliwa.
And in the midst of every sin plague,
Na katikati ya kila tita la dhambi,
every medicine of every sick room
katikati ya kila chumba cha wagonjwa,
is the only rugged cross.
kuna ule msalaba unaobaruza.
Amen.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu,
Planted by the blood of Jesus Christ.
uliosimamishwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye mshindi.
Conquered. Only thing we do is believe, look and live.
Jambo pekee tunalofanya ni kuamini, tazama uishi.
Amen.
Yaani kwenye chumba cha wagonjwa, na kama ni mgonjwa, tazama msalaba uliojaa damu,
Amen.
Hallelujah.
wenye mikono iliyojaa damu.
Thank you, Lord.
Haleluya! Usiangalie ugonjwa, tazama msalaba.
Amen.
Kama una ukimwi, usiangalie ugonjwa, tazama msalaba.
Ndio.
Kama una COVID, usiangalie COVID, angalia msalaba.
Amen.
Kama una homa, usiangalie homa, angalia msalaba.
Amen.
Kama una uzao, usiangalie uzao, angalia msalaba.
Glory to God. Amen. Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja nanyi.
I will prove.
Amen.
Nitathibitisha.
People come in the last day and
Watu watakuja katika siku za mwisho
Thank you,
say,
na kusema,
Jesus.
how away that was, but I will be with you.
naam, mema haya yalikuwa, lakini nitakuwa pamoja nanyi na kila jambo nililotenda hapa duniani litakuwa ndani yenu, nikitenda jambo lile lile,
And the very thing I did here on earth, I will be in you, doing the very same things. Then they I will now.
ndipo wao watajua,
They are all see me.
wataniona mimi,
My people will see me.
wale watu wangu wataniona,
The city of Abraham will see me.
ule uzao wa Ibrahimu utaniona.
The city of Abraham will see me this day.
Siku ya leo uzao wa Ibrahimu utaniona majira haya.
This is our season. Hallelujah.
Haleluya,
Leo tunamwona live.
Amen, Bwana. Thank you, Father.
Hallelujah.
haleluya.
They know me. They recognize me.
Watanijua mimi, watanitambua.
The other will call me Beelzebub.
Hao wengine wataniita Beelzebuli,
Just like they have done.
kama tu vile wamekwisha kufanya.
Ndivyo sasa hivi tukisema sisi ni Roho Mtakatifu, na wasikiaga huko anasema haya ni mapepo. Nasemaga haya ni mashetani. Unapanda upepo utavuna tufani.
Hakuna kimbunga.
Unapanda kwa mwili utavuna uharibifu. You get it?
Amen. Amen.
You understand it?
Mmelipata?
Yes,
Mmelielewa?
Give the Lord my praise.
sir.
Patie Bwana sifa.
Amen.
Amen. But you shall know me, for all be with you.
Mtanijua mimi kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi.
You all see me.
Mtaniona mimi,
See with you I.
kuona kwa macho yenu.
God says so.
Mungu asema hivyo.
Mungu ameruhusu kwa macho yetu tunafanya nini?
Tumuone.
Kama mitume walivyokuwa wamejifungia kwenye chumba, anatokeza katikati papo.
Amen.
Ambaye leteni kitu fulani hawana. Anaongea nao dakika wanafungua macho, anawaambia amani yangu nawapa, niwapavyo si kama ulimwengu. Mungu ameahidi, lazima tumuone. You must see me.
Amen.
Lazima nimuone. Kama hujamuona, nimemuona.
Amen. Amina.
Amen.
Nimemuona, siwe Mungu. You
Amen.
Amen.
will see me, for will be with you even the end of the world.
Mtaniona kwa nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
The every same things that I do, he that believer on me, the work that I do shall do also the same kind of work.
Jambo lile lile ile nifanyajo, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye pia naye atazifanya kazi zile zile.
And today,
Na leo
Amen.
the Church of Living God has the privilege of standing and seeing the conqueror resurrect Jesus
kanisa la Mungu aliye hai linalo majaliwa kukabili na kuona ushindi.
Thank you, Lord.
Christ, the Son of living God, standing present, leading his church,
Yesu Kristo amefufuka, mwana wa Mungu aliye hai, akisimama akiwa hai, kisha katika kanisa
Amen.
doing the same things he did then.
lake
Then they possess the gate of every enemy.
akifanya mambo yale yale aliyofanya, nasi
Amina.
Kwa hiyo
tutamiliki malango ya kila adui.
Amen.
tunamwona kila mahali akisimama na kumiliki lango la adui.
Adui.
Shetani ameinuka kwa mambo mengi sana, mengi sana, lakini kila kona namuona akisimama na kumiliki
Ndio. Ndio.
Jehanamu Wawezao kukuweka mlango huo mbele yako.
Gate before you. Yaani hii jehanamu. Hii jehanamu ambayo tunatembea juu yake.
Naam, naam, naam.
Hii jehanamu tunatembea juu yake. Si kuna vipepo vinavyokutesa pale nyumbani?
Ndio.
Na mpaka unasema kwa nini Mungu ameruhusu haya? Na mimi nakwambia kama ni mzao wa Ibrahim.
Yes, sir.
Hii jehanamu ambayo tunatembea juu yake haina mapepo ya kutosha.
Eh, Bwana.
Yaani haina mapepo ya kutosha.
Naam, naam.
Shetani ni kasisimizi kadogo sana. Najua atatafuta mtu mdhaifu ili aweze kunitumia, aweze kumtumia nipate. Lakini nataka nikwambie shetani, nikiwa mshindi kama mzao wa Ibrahimu, hii jehanamu hii haina mapepo ya kutosha kuzuia ahadi ya Mungu.
Hallelujah. Glory. Thank you, Lord.
Kama Mungu ameahidi kuniponya, hii jehanamu haina mapepo ya kutosha. Kama Mungu ameahidi kumiliki la adui, hii jehanamu haina mapepo ya kutosha.
Amen. Amen. Yes, sir. Yes, sir.
Mama mchungaji ambaye amekufa, mama mchungaji ambaye amefanya nini? Ambaye ukiweka yai chini yake linafanya nini? Halianguliwi. Anasema shetani ni mbaya. Kwa nini yeye? Kwa sababu amemuua yeye. Shetani hawezi kuniua na sitakufa, bali nitaishi simulia matendo ya Bwana.
No. No. Amina Bwana. Naam Bwana.
Kama ni kuniua, nimepata ajali tatu na zote zingeniua na zote ni za kusagwa na gari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Shetani alishindwa kuniua, mimi sifi. Kuna kusudi Mungu aliloniwekea.
Amen.
Amen. There you are. Glory to God. Sure.
Unaweza kuchomoa paka namna hiyo.
Huh?
Yes, sir.
Mwambie shetani, Brother Johnson. Shetani kule sana kupepeta kama mwanamke anapepeta ngano. Nisikilize nikwambie Brother Johnson. Shetani hawezi kuweka pepo kuzuia kusudi la Mungu moyoni mwako. Brother yangu, ndugu yangu, shetani hawezi kuweka pepo la kuzuia kusudi la Mungu
No.
Amen.
moyoni mwako. I love Jesus.
Napenda Asante Yesu.
Thank you, Jesus. I love you, Jesus.
Napenda Yesu.
Oh, I need Jesus. Oh, thank you, Jesus.
Namuhitaji Yesu.
Hallelujah. Wonderful. Glory to God.
Amen, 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 amen.
Amina, amina, amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you got an enemy this morning, then my brother, there's only if you were seed of Abraham.
Kama unaye adui asubuhi ya leo, ndio ndugu yangu, ndipo ndugu yangu. Ikiwa ni mzao wa Ibrahimu,
After he hearing this,
baada ya kusikia haya,
there's not enough devil in hell can keep that gate before you.
hakuna pepo kutosha jehanamu wawezao kuweka mlango huo mbele yako, mbele zako.
You replay promise.
Amen.
Amen.
Nimerudia kwa sababu shetani nimesikia analalamika.
Amen.
Mungu amesema hakuna pepo. Tembea kifua mbele.
Amen.
Ile ngao iliyoloa damu ya ngurumo saba mbele.
Amen.
Usijali wanaopiga ngurumo saba. You are serpent. Usijali wanaokataa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
You are serpent.
Uh-huh.
I soldier. I'm so glad
Na furaha.
I'm so glad Jesus set me free.
Jesus set me free. I'm so glad
Na furaha.
I'm so glad.
Jesus set me free.
Free, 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 free.
Huru.
I'm so glad
Na furaha Yesu
I'm so glad.
Jesus set me free.
ameniweka huru.
Glory, hallelujah. Ah, Jesus set me free. One more time. I'm so glad Jesus set me free.
Hallelujah.
I'm free.
I'm so glad Jesus set me free.
Amen.
I'm so glad Jesus set me free.
Jesus set me free.
Glory, hallelujah.
Hallelujah.
Ah, Jesus set me free. Wamewekwa huru. I'm so glad Jesus set me free.
Hallelujah.
I'm so glad Jesus
Free.
Jesus set me free.
set me free. I'm so glad
I'm so glad.
I'm so glad.
Jesus set me free.
Free.
Glory, hallelujah.
Glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free.
Jesus set me free. One more time. I'm so glad
I'm so
Hallelujah. Jesus amen.
Jesus set me free. I'm so glad
I'm so
hey.
Jesus set me free.
Free, free.
I'm so glad Jesus set me free.
I'm so glad. Free, glory.
Glory, hallelujah. Jesus set me free.
Jesus set me free.
Give me Lord a praise.
Patie Bwana makofi ya shangwe.
Somebody say amen.
Napenda sema amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen. I love Jesus.
Amina. Nampenda Yesu.
You, I love Jesus.
Je, unampenda Yesu?
Say amen.
Sema amina.
I don't care what it is.
Sijali kile ilicho.
You walk up there at the promised street.
Natembea pale kama mzao aliyeahidiwa, tuseme nadai kwa ajili yangu.
Say, claim this for mine. This is mine.
Huu ni wangu.
Because God has saw
Kwa sababu Mungu
Jesus Christ,
Glory.
Yesu Kristo simie, ninapita.
step back. I press close. Amen. He shall possess gate of the enemy.
Amina. Yeye atamiliki mlango wa adui.
Then stand up there with your shoulder back.
Basi simama hapo wima mabega yako na mabega yako nyuma na ngao yako, uko huru, huru.
With your shoulder back. I free. I free. I free. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Amina, amina.
And your shield and shine
Na mabega yako nyuma na ngao yako iking'aa,
covered by the blood of Lord Jesus.
huku imefusha funikwa kwa damu, kwa ile damu ya Bwana Yesu,
The enemy will record it.
yule adui ataitambua.
Amen.
Yule adui ataitambua hiyo damu ya ngurumo saba. Ataifanya nini?
Tambua.
Oh my, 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 my. Thank you Jesus. Kwani nimekuja kwa Bwana, nimekuja kwangu?
Bwana.
Eh?
Bwana.
Haleluya.
Ah, nimekuja kwangu, nimekuja kwa Bwana.
Bwana.
Bwana,
You must change.
lazima ubadilike,
Change, change, change.
Changing water from oil.
Immortality in a twinkling of an eye.
tubadilishwe kutoka kufa hata kutokufa, kufa na kufa.
We shall be changed.
We
We shall be changed. Changed from the mortal to immortality.
change from this mortal to immortality.
In a twinkling of an eye.
Amen.
We shall be changed.
Yes, sir.
Hallelujah.
We shall be changed.
Change, change from this mortal to immortality.
Changing from mortal to immortality.
In a twinkling of an eye.
Oh,
Amen.
thank you Jesus.
Asante Yesu.
Utabadilishwa kutoka kufa hadi kuto
Kufa.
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 What?
Say amen.
Sema amina.
Amen.
Mapepo yote ni ya kuelipua.
Sure.
Hii kuzimu haina pepo kukusumbua.
Wacha we.
Eti unaimba alafu na shetani anakuambia usiimbe. Unaimba na shetani akupiga mshale.
No. Huh?
Unaimba na shetani unashangilia na shetani anakutengua mgongo.
No.
You are overcome.
Amen.
Yaani shetani hana kitu chochote. Unakuja baadaye unataka kuimba shetani akupa usingizi.
Hallelujah.
Yaani pepo shetani hana pepo wa kutosha kuzuia hiyo message isije, kuzuia hiyo
Amen.
Amen.
nyama mbichi iliyoletwa ya ngurumo saba isikufikie.
Amen.
Brother, to God,
Mchungaji
Lord, asili of your power. That's what someone say.
Amen. Kwamba anasema.
Amen.
Shetani anaona dawa ni msumbui na nguo.
Amen.
Bado umeshindwa tu. My God, the Holy Spirit land is in you with a birth.
Yes.
No, no. This is the correct. This is the correct verse.
Amen. Amen.
My God, the Holy Spirit land is in you with a birth.
Amen. Nchi ya Roho Mtakatifu iko ndani yako kwa kuzaliwa.
That's the land, and how they gonna be given seed to put into that Holy Ghost land.
Hiyo ni nchi. Na sasa unakwenda kupewa mbegu za kupanda kwenye hii nchi ya Roho Mtakatifu.
Faith,
Imani. Oh God.
first seed,
Imani kama mbegu.
future seed,
Nguvu mbegu.
Ndio.
knowledge seed,
Eh bwana.
Maarifa mbegu.
Huh?
temperance seed, patience seed,
Kiasi mbegu. Kiasi nguvu mbegu.
goodness seed,
Wema mbegu.
and the wonder miracle perfection adoption will be planted in that land in your heart.
Ishara, maajabu na miujiza, ukamilifu, fanya mwana mwenye mamlaka zitapandwa katika hiyo nchi ndani ya moyo wako.
Amen. Amen.
The seven virtue,
Sifa saba.
Amen.
the walk, the bride.
Kazi ndani ya harusi.
Na Bwana.
Hallelujah.
Ni kazi ya harusi.
Kwa hiyo hizi sifa saba zinapandwa ndani yako na hii kazi inaendelea ndani yako.
Glory. Amen, amen.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Amen.
Amen.
So in that chapter 5, he has Joseph give the need.
Hallelujah.
Oh, sorry, 5. No, no, no. Harvest, no, no. Okay, sorry. So to go. Joseph give them seed so that they won't have a July harvest.
Amen. Hivyo Yusufu aliwapatia mbegu ili waweze kupata mazao mwezi wa 7 au Julai.
He also continued to feed them like he had been doing.
Hata hivyo aliendelea kuwalisha kama alivyokuwa akifanya.
So not only did they get a loaf of bread when they come in,
Hivyo hakuwapa tu mkate kama walivyokuwa wakipewa walipokuwa wakiingia.
they were given some seed to take home with them.
Walipewa pia na mbegu za kuondoka kwenda kupanda nyumbani kwao.
Kwa hiyo hapa hupewi tu mkate wa kula. This is the Coleman said. Kwa hiyo hapa hupewi tu mnyama za kufanya nini? Kwa hiyo hapa hupewi tu nguruwe saba kama mbegu za kula, una nani chakula. Unapewa na wewe uchukue ukapande.
Yes sir.
Naam Bwana.
Ikazae 160,
Amen.
Amen.
180.
Amen. Amen. I receive.
Yes sir. Oh, praise God.
Amen.
I like that.
Hallelujah.
Napenda hilo.
Okay.
Wow.
They were given some seed to take home with them.
Walipewa baadhi ya mbegu kwenda nazo.
Amina.
Not only did they have the fine message, huh?
Si kwamba walipewa jumbe nzuri,
But they were given seed to go home under the anointing.
Amen. Pale walipewa mbegu kuondoka nazo nyumbani ili wakiwa chini ya upako.
Amen.
Amen.
Sit down and glory to God.
Na kuketi chini na kusema utukufu kwa Mungu.
God, thank you, our Lord Almighty.
Oh, asante Mungu. Oh, jamani.
Brother and sister, you are checking the message in long time.
Ndugu dada, mmekaa kwenye ujumbe kwa muda mrefu.
Lakini unapoangalia wale wanaobeba ujumbe hawakai chini alafu kusema alipokuwa anasema, alafu upako unafanya nini? Unashangaa watu wanaanza shout, yaani unakuta ngumi zinapigwa kwa hewani, watu wanaruka.
Shangilia. Amen.
Sasa hivi wakitoka ibada kimya, wakienda nyumbani
Amen.
Kimya.
kimya, yaani inakuwa kama walilazimishwa. Unajua mzee Johnson ni mzee, ng'ombe akikataa kunywa anawekewa magadi, anawekewa chumvi, anawekewa kitu chochote anywe, si ndio mzee?
Amen. Naam.
Kwa hiyo ina maana hata ibada saa nyingine zinabidi watu wafanye nini? Walazimishwe kunywa. Akikaa hapo anakaa tu anasema mimi nilikuwa natii tu, nitaonekana nisiye muamini. Aya, baada ya kukaa nini kinaendelea? Kimya. Muulize matokeo ya ibada ni nini? Kimya. Na shetani anajua ulisikilize ibada gani.
Amen.
Na Roho alisema asubuhi, watu wanapokuja na mambo yasiyo kutoka nyumbani wanakuja na mapepo yao. Na wewe unapokutoka mtupu, yale mapepo yanaandamana na nani?
Na wewe.
Yanakukii.
Ndio.
Kila first step by step key. Kila unavyozidi kwenda kazi yao ni kutoa neno, kutoa upako, kazi yao ni kukujibu.
Hey! Hallelujah.
Jehova barikiwe.
Praise God, amen.
Ukitaka God send fire, fire. Unapo ni moto unakuwa moto na unakuwa moto kuchoma mapepo yaliyokuja.
Amen.
Na yale mapepo yanatafuta kining'inizo, yanatafuta mbebaji, yanatafuta gari la kulibeba.
Amen. Ndio.
Inabidi uwe moto, yani ulipo moto unatoka kule unakuja mpaka huku, moto unatoka huku unakwenda mpaka kule, wewe unakuwa ukuni unaweka huku na huku unaweka.
Amen. Moto. Hey. Amen.
Hatuji na begi la uamsho, wewe unakuwa uamsho.
Ah.
Fire, fire.
Moto.
Moto moto.
Amen. Hallelujah.
Hey. Amen.
Lord, give this, I got it.
Glory.
Mungu amenipatia hili, nimeupata.
You have quickened this to me.
Bwana amenihuishia hili.
Amen.
Army is quickened.
Nimeuishwa.
It is money for my harvest,
Ni yangu kwa ajili ya mavuno yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mume wangu,
for my children, for my husband, for my husband, for my wife.
kwa ajili ya mke wangu.
God will give you a seed.
Mungu atakupatia mbegu.
Kwa hiyo unaweza kuomba mbegu ya kwenda kupanda nyumbani kwako. Kama mume haamini, unaomba mbegu kwa ajili yake.
Amen. Amina.
Si tulisoma Mwanzo 47?
Yes sir.
Si tulisoma?
Amen.
Amen.
Ndio.
Kama mke haamini, unaomba mbegu kwa ajili yake ukapanda. Yeye ni shamba, kafanya nini?
Amen.
Kapanda.
Amina.
Kama umepewa kafanya nini? Kapanda.
Pande.
Aha, I like that. Kama una mtoto haamini, umepewa mbegu.
Mbegu.
Chukua mbegu kafanya nini?
Panda.
Say amen.
Amen.
Say amen.
Amina.
Amina.
Okay. All the drunken husband. Kama mume anakunywa.
Huyo mume wako mlevi,
Sometimes I know a sister.
wakati mwingine unajua ninyi kina dada, Wakati mwingine mnawachoka, mnamchoka, najua hilo.
I know that. I wanted to say, you from you.
Saa ingine nataka kusema wewe mshenzi.
Praise God, see.
Naona Mungu asifiwe.
Jana mshatukana alafu anasema Bwana asifanye nini? Acha jibeba. But something on you.
Unataka kumtukana lakini kitu fulani kinakuzuia.
But one day he is going to give you seed.
Bali siku moja Bwana anataka kukupatia mbegu.
That says the Lord.
Hivyo asema Bwana.
And you are going to take that your seed home.
Na utachukua hiyo mbegu na kwenda nayo nyumbani.
And you are going to do something over him.
Praise God. Praise God.
Amina, na wewe kufanya kitu fulani
I don't
Hallelujah.
kwa ajili yake.
mean I wish it or witchcraft.
Simaanishi uchawi.
But you are gonna have you do something, praise God.
Amen.
Bali utakwenda kutikisa huo mganda.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakupa mbegu na utaenda kutikisa. Sio unatukana alafu kisha tunasema praise God.
Hallelujah.
Sio unasema Bwana asifiwe. Bahati moja, siku moja Mungu atapenda, utamwambia Mungu nipe mbegu nikapande kwenye ile shamba lenye kunywa pombe. Lisinywe tena.
Ombe.
Ehe, kitu cha namna hiyo.
Amina.
The seed is over you.
Hiyo mbegu iko juu yako.
Hallelujah. I give you your husband. I give you your wife.
Ninakupatia mume wako, nakupatia mkeo, nakupatia macho yako mapofu,
I give you your blind son, your drug addict son, running around with your boys.
mwanao mlevi. Amen.
Hallelujah.
Mtego kijana wako aliye mlevi akizunguka na vijana wengine, nakupatia,
I give it to you. I give you your daughter.
nakupatia binti yako,
I give you hope when we are in hope.
Amen.
ninakupatia tumaini pasipokuwa na tumaini.
Here is seed.
Amen. I receive.
No, hii hapa
Amen.
Thank you, Jesus.
mbegu kwa ajili yako.
Mungu anakupa haja ya moyo wako, yaani kila ambacho mpaka ukimwona roho unakereka.
Amen. Yes.
Mungu anakupa mbegu ya kwenda kupanda. Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Sasa kama kuna muamini anakutesa, anajiita muamini, church member.
Katika kanisa.
Amen.
Anayetesa ni church serpent juu yake.
Memba. Amen.
Ehe. Mchukua mbegu kapande.
Amen.
Be encouraged in 1998.
Amen.
Hallelujah, glory.
Hebu na utie moyo kwa kuwa ahadi kwa ajili yenu, kwa watoto wenu
For the promise unto you, unto the children, to the end, to that they are afar off, even as many as the Lord thy God shall call.
na kwa hao walio mbali watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Who is this to?
Ni kwa ajili ya nani?
In that day shall their mouth
Amen. Hallelujah.
Katika siku ile vinywa vyao vitafunguliwa
open to him
Amen.
kwake
which accepts.
hao, kwa hao
To this we accept from the all world ism.
waliotoroka, wote waliotoroka mambo ya ulimwengu,
This who accepted the gospel.
hao waliotoroka mambo ya kusengenya,
This is accepted God for fitness.
waliotorokea ulimwengu, uchafu wa ulimwengu.
Hao waliotoroka kwenye kusengenya,
Naam Bwana.
Amen.
waliotorokea mambo ya nini?
Ulimwengu.
The style of the world.
Na mitindo ya dunia,
Ndio.
This who accept that.
wote walioepuka, waliotoroka hayo na ule upinzani na ukosoaji,
The Christian, hallelujah, hallelujah. It will be of the cast they passed, they are their way thoughts.
itakuwa kwa ajili yao ya ahadi, kwa kuwa wamevuka.
Unaweza kukaa na mtu
Amen.
na tunao kwenye message, kila unachohubiri upinzani, hii ni nini hapa? Christian, yani kazi system, yani kazi yake ni kupinga.
Upingaji.
Ukitaja ukoroni anapinga, alafu anakukemea. Ni amjuage tu mambo ya roho. Yaani unanena alafu unamsikia huko rohoni anavyonena na anavyokupinga na anavyokemea na anavyokuambia shindo, shindo. Sasa wewe shindo kwa sababu una upinzani.
Amen.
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 Oh, hallelujah.
Hallelujah.
It will be for them cast they are passed there is way thought. Niko soma hapa.
Amen.
They made it.
Wamefaulu.
There here praise God. That has the Lord to them glory.
Wako hapo sasa. Nitasema Bwana. Tukufu.
Amen. Ngoja nikimbie mahali fulani. Nataka nikimbie. Wacha nitoe tu. Kama natoa mkate. Okay.